Siku ya jana RAYVANNY amezungumza kwamba yeye na HARMONIZE sasa hivi everything is good, hakuna shida yoyote, kwa sababu wawili hawa walikuwa wanavuta nikuvute sometime, naelewa eh? Ye mambo ya Paula, mambo ya nini yalitokea mengi mengi katikati hapo, ya mambo ya washataa, mambo ya nini, lakini RAYVANNY good news ni kwamba ametoa mwenyewe kwa kauli yake mwenyewe, amesema kwamba sasa hivi na HARMONIZE wako good, walidiscuss wenyewe wakasema kwamba weke pembeni tofauti zao na mambo mengine yaendelee. Nataka kwanza watu wasikilize hiki ambacho RAYVANNY amekizungumza jana kwenye press akiwa mkoani Dodoma, ambapo alienda kwa ajili ya shughuli kupiga show kwenye moja kati ya vyuo vya huko Dodoma.
Okay.
Yeah.
Kwanza naweza kujibu ya kwanza ulosema. HARMONIZE tulikuwa lebo moja, kuna tofauti nyingi ambazo zilitokea mimi na yeye, ambazo zingine zilikuwa za makusudi, zingine ni misunderstanding. Yaani kwamba mtu anajua hivi, mwingine anajua hivi, then ikawa ni ugomvi mkubwa. Lakini at the end of the day sisi binadamu tunaishi, lakini baadaye kuna maisha baada ya vita. Unaelewa sio? Na kuna vizazi pia. Sisi tunaweza tukawa tuna ugomvi, watoto wetu au familia zetu pia wakaendelea na ule ugomvi. Tumeona mambo yalitokea kwa kina Tupac, kwa kina B.I.G. Then we don't have to keep it kwenye nchi yetu. So tuliongea kama watu wazima kwamba hatutaki kugombana. Kwa nini? Kama kuna sehemu tumekoseana na nini, tuliongea mambo yakaisha. Kwa hiyo he's my brother. Licha ya kwamba sisi tuna ukaribu huo eti kwamba tunaongea, lakini hatuna vita, au sio bana? Tunaongea sometimes, tunakutana, tunapokutana maisha mengine yanaendelea.
Yes, so ndo hivyo, huyo ni RAYVANNY akifunguka kuhusiana na hilo Sarafina.
Unaonaje?
It's good.
Wewe unachukuliaje?
Mimi naona fresh.
Fresh?
Fresh kabisa na inapendeza.
Oh yeah? Okay. I'm on you.
Mbona kama mtu ambaye yani ukupenda hii amani iwepo Sarafina?
Kwani ujue mi sijawahi kuonaga ule ugomvi serious wa HARMONIZE na RAYVANNY.
Mbona kama mtu ambaye unapenda vita?
Ni matani tu yale ya Instagram.
Sasa mimi naweza nikasema kwamba ugomvi wao ndo ulikuwa serious kwa sababu ulikuwa uingilii career tu peke yake. Ni ugomvi binafsi. Unajua ugomvi binafsi ni mbaya sana. Yaani ugomvi wa kibiashara we can settle, lakini sio binafsi. Yaani tukaingia mambo personal, mambo ya washataa, si mambo ya mapenzi, mambo ya nini, huo ni magumu sana.
Hivi ugomvi wa RAYVANNY na HARMONIZE ndo kipindi kile polisi sijui nini?
Yaani unajua, yaani ugomvi wao sio wa kibiashara kusema kwamba hao bana wamepishana tu kwenye biashara namna ya kuuza kazi zao.
Sema RAYVANNY ana hasira sana RAYVANNY.
Kwa nini?
Sinakumbuka kipindi kile alivyokuwa na react.
Yeah, sure.
Naona ni mtu mwenye hasira za karibu. Na watu wenye hasira za karibu unajua ni wepesi sana kusamehe.
Yes, sasa
Naona hivyo. Yaani mtu ana short tempered ni mtu mwepesi sana kupotezea mambo.
Okay.
So ndio maana unaona kauli kama hizo zinatoka. It means ana realize kwamba hii issue nilokuwa nayo inanifanya ninakosea sana. So I have to be calm na vitu kama hivyo. So kama wameyamaliza ni safi.
Najaribu kuwaza nani ambaye kaweka karibu kwa sababu yani mtu ambaye kaeni chini mzungumze nani, najaribu mmoja wapo kati ya wawili, mmoja alimpigia simu mwenzake au alikutana bahati mbaya wakaona waseto.
Unahisi ni nini?
I think kwamba unajua HARMONIZE na RAYVANNY kwa mujibu wao wenyewe ni watu ambao walikuwa washikaji since wakiwa kwenye label WCB.
Okay.
Na ndio maana kipindi kile voice note ya RAYVANNY akiwa anazungumza na HARMONIZE kuhusiana na mambo ya WCB akiwa upande wa HARMONIZE ilionyesha kwamba wale wao walikuwa hapo karibu mpaka kaanza kushare vitu vya kiofisi zaidi. Kwa hiyo walikuja kutofautiana. Sasa hivi ni kama vile watoto ambao mlikuwa mko ndani ya nyumba moja, sawa? Mkawa marafiki, mnapendana nini, mmoja akatoka kaenda kutafuta, mwingine wazazi wakawa wanamlaumu yule aje kuangalia familia, hatujali siku hizi wewe kwa sababu uko nyumbani you take care hivi na hivi, unaona kama vile au brother anazingua, unajua?
Unamwambia.
Sasa na wewe ndio umetoka, umeenda sasa kutafuta. Unaona kabisa kwamba kumbe brother alikuwa anachelewa kurudi nyumbani au alikuwa aje nyumbani kwa sababu hii, yeah, unajua zile. Yeah, yani kwamba wote wametoka sasa kwenye lebo. Kila mtu anajitegemea, wanaona mazingira ya biashara jinsi yalivyo, afu anachakata na kumbe kuna vitu vingine labda pengine ilikuwa ni pressure tu ya biashara, kibiashara ambayo ipo ilimtofautisha labda HARMONIZE na Diamond au ilikuwa hivi na hivi.
Okay.
Unajua zile mambo. Wote sasa hivi wametoka, kila mtu anajitegemea.
Kwani kipindi kile walichokuwa wanagombana si RAYVANNY alikuwa shatoka au? Alikuwa bado?
Kwa bado. Yaani vuguvugu la HARMONIZE na RAYVANNY limeanza way back since ile HARMONIZE ametua airport akavujisha voice note ya RAYVANNY akiwa anamzungumzia vibaya Diamond. Toka pale tofauti zikawepo.
Afu ukisema alivujisha ina sound kama alikuwa na nia yani hiyo. Yeye alikuwa anajitetea upande wake na akasema hata fulani anasemaga hivi na hivi na hivi.
Si ndio maana nakwambia na hata na hiyo hata fulani ilikuja baada ya Ya ikopo ni RAYVANNY alifanyaga interview na akasema kwamba najua kuna siku tulikuwa na mazungumzo na nini. Yaani vuguvugu la uwepo wa voice note tayari ilikuwa ishaanza kwamba kuna voice note hivi, voice note hivi. Kwa hiyo HARMONIZE ukifanya baadaye, ukifanya baada ya muda kupita sana ndo akaja kutoa ile sauti.
Okay.
Kujitetea vile. Kwa hiyo tofauti zilianzia pale. Yaani toka pale hawakuwa tena pamoja ile kwamba ni washikaji labda na nini wanazungumza na nini, yani haikuwepo. Lakini since hata kipindi ambacho HARMONIZE ametoka kwa mujibu wake alikuwa anazungumza na RAYVANNY, ndio maana ile voice note ikapatikana. It means ni watu ambao walikuwa wanazungumza, wanawasiliana fresh. So wakaja kutofautiana. Walikuwa ni watu ambao ni wa karibu sana kuliko hata mfano kama Mbosso. Mbosso hajawahi kuwa mtu wa karibu wa HARMONIZE, hata mwenyewe ashasemaga Mbosso. You understand? Kwa hiyo hii kitu ikaja kutokea baadaye ikachangiwa zaidi na mapenzi sasa. Noma kabisa. Sasa wamekaa wamesettle, wameona kwamba nagombana nini?
Sema wanaume inakuwa rahisi nyie kwenu kupotezea issue mka move on, eh?
Sasa mimi haina maana.
Okay. Afu kwanza wao hawapo kwa RAYVANNY au kwa HARMONIZE kwetu.
Yaani vitu havina maana. Ninyi vipi? Nyinyi vipi? Nyinyi vipi? Yeah.
Ah, si tunawekea moyoni wewe.
Yeah.
Tunawekea sana. Wanawake.
Kwa nini sasa?
Tunawekea. Basi ndo tulivyoumbwa.
Yaani kwa nini ukiweke kitu moyoni jamani?
Kwa sababu we care.
Eh?
Yaani sio chuki.
Kwani kukia ndo kuwa na chuki juu ya kitu fulani? Au mtu?
Una protect ile feeling yako kwamba isije nikapotezea alafu ikanikuta tena kama ya mwanzo.
Kwani sisi watu protect feelings zetu?
Nyinyi ku protect, yani sijui tuitaje, ila ni watu fulani hivyo wa kupotezea. But I don't know. Sio wanaume wote na sio wanawake wote. Wengine wanapotezea.
Asilimia 90 ya wanawake wana hold sana vitu. Huo ndio ukweli kuliko sisi.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo, na hii ina create room kwamba pengine tukaona project kwenye kuhusu project sasa. Amezungumza pia RAYVANNY ambao amesema kwamba muziki ni vibe, eh? Ikitokea amevibe pamoja na HARMONIZE na nini, wataachia project, watafanya project. Umeelewa bana, kwa kirudi na nini.
Okay. Hivi RAYVANNY na mapenzi na HARMONIZE wana ngoma yao ile inaitwa Mapenzi, haikutokaga official lakini.
Nani? Wana ngoma kabisa walifanyaga ni lile inaitwa nini? Inaitwa nini ile?
Inaitwa si ndo Mapenzi au?
Hamna, kuna ngoma official kabisa ilitoka, ilikuwa ni ya RAYVANNY, ni ya RAYVANNY amemshirikisha HARMONIZE. Ipo kabisa ngoma inaitwa nini jamani, jamani tukumbushe kwenye comment hapo jamani.
Ipi?
Comment, ilikuwa ni ngoma ya RAYVANNY. Umeelewa RAYVANNY? Ilikuwa ni Yes, RAYVANNY akiwa amemshirikisha HARMONIZE bwana.
Featuring HARMONIZE.
Ngoma inaitwa nini? Palanawe.
Ah. Eti Palanawe au?
Palanawe. 4 years ina of course ilikuwa ni ngoma ya HARMONIZE na RAYVANNY, ngoma ya pamoja.
Sasa kuna nyingine pia. Kuna nyingine pia Penzi, mimi nasema mapenzi, Penzi.
Penzi, inaitwa Penzi.
Haikutokaga official lakini hiyo.
Nani kakwambia?
Ilitokaga official ile langa?
Sasa ngoma mpaka ipo kwenye account ya RAYVANNY.
Hivyo?
Hii hapa miaka 7 iliyopita hii.
Okay.
Walifanya hiyo collab. Kwa hiyo
Mwenzenu nimependa mimi. Mimi ndio hiyo.
ilikuwa kama singeli au nini?
Nice one. Yeah. Ilikuwa nzuri, nzuri sana.
Okay. Bana, mimi naitwa Ricky. Drop comment yako hapa chini kuona kile ambacho kuona mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu tunaamini kabisa huu ni mwanzo wa amani na tunategemea siku moja tuone amani kati ya HARMONIZE na Diamond, Diamond na Alikiba, ili gurudumu la muziki liweze kusogea vizuri zaidi.
Vipi unamkuta RAYVANNY kwenye album ya HARMONIZE?
Mimi naitwa Inawezekana.
Unamkuta HARMONIZE kwenye ile 5 for You ya RAYVANNY.
Maybe.
Alafu unakutana na Ali, bana wewe nyinyi mna utani nyinyi.
Mimi naitwa Ricky, Instagram na Facebook napatikana kama Rick Media TZ.